Letea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Nyumba kadhaa pamoja na barabara za Nyaishozi katika mtaa wa Tegeta Pwani jijini Dar es Salaam zimezingirwa na maji kutokana na mvua zinazonyesha katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta Pwani, Evod Rashid, ameiambia Kurasa leo kwamba hali hiyo inachangiwa na kukosekana kwa mitaro mikubwa ya kupitisha maji, jambo linaloathiri shughuli za kiuchumi za wananchi.
Kila mwaka inajitokeza, kila mvua zinaponyesha basi tunajua kuna athari hii ambayo itajitokeza kwa wananchi na inatuathiri kweli kweli.
Labda mnafikiri ni kwa sababu gani?
Tatizo kubwa ni ukosefu wa mitaro mikubwa katika barabara ya Bagamoyo Road hii inayokwenda Bagamoyo. Kwa hiyo ujenzi wa barabara ile ulipotengenezwa haikuwekwa mitaro.
Yaani itakuwa ni hali mbaya kiasi kwamba hata kwenye kuhangaikia maisha yetu wenyewe tutabaki tukae nyumbani, na tuna watoto wadogo ambao wanahitaji kwenda mashuleni. Kuna watoto wa chekechea, wa shule za sekondari na msingi pia wanashindwa kupita kwa sababu ya maji yanakuwa yamejaa sana.
Lakini kwa sasa kidogo tumepata changamoto na tumepata matumaini kidogo ya mheshimiwa mbunge mtarajiwa ambaye aliingia madarakani, kwa sababu alitembelea kidogo na akajionea adha ilivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni kumpa ushirikiano na kumwonyesha ile athari inapopita, maji yanapopita kabisa njia zake, ili atakapokuwa anakuja kuanza kufanya marekebisho, yani ajue anaanzia wapi anaishia wapi.